Naam, swali nyingine linasema ikiwa mtu umemuuzia kitu cha thamani na mkaandikiana kwa maandishi kuwa mmeuziana, baada ya masaa kupita akarudi na kutaka pesa zake kwa kutoa sababu mbili. Ya kwanza akasema kuwa wazee wangu hawakutaka ninunue hiki kwa sababu ya kukopa pesa. Ya pili akasema kuwa kitu hiki sijakipenda. Je, kwa sababu hizo mbili alizozitoa, kama hujamrejeshea pesa zake utaingia makosani au haitokuwa tatizo? Jawabu ni kwamba watu wanapouziana na muuzaji akatoa anachokiuza na mnunuzi akakichukua na kutoa thamani, kisha wakaachana baada ya hapo, basi mauzo hayo yanakuwa yameshathibiti. Kwa hivyo anakuwa hana yoyote katika muuzaji wala mnunuzi khiari ya kutengua mauziano yale baada ya kuondokana pale, hana khiari ya hilo, isipokuwa ikiwa wataridhiana wenyewe. Vinginevyo mauziano yale yanakuwa yameshathibiti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema albayi'ani bilkhiyari ma lam yaftariqa, au katika riwaya nyingine ma lam yatafarraqa. Albayi'ani bilkhiyari, yani mnunuzi na muuzaji au muuzaji na mnunuzi wameitwa albayi'ani, basi wana khiari katika kile walichouziana madamu hawakufarikiana, kwa maana hawakuondokana pale ambapo wameuziana, au hawakuachana kwa maana maneno yao hayakumalizika baina yao wakasema mengineyo. Kwa sababu hapa pana khilafu baina maulama kuifasiri hadithi hii. Kuna wanaosema kwamba kuachana kwao ni kuachana kimaneno, kwa maana nimekuzia akasema nimenunua, wakapeana pesa, au kama hawajapeana pesa lakini washasema huyu nimekuzia, yule akasema basi nimeshanunua. Kwa hivyo wakiachana wakazungumza mengine, au yule muuzaji akawauzia watu wengine na huyu tayari kaona tushamalizana, japo kama hajaondoka pale, basi inakuwa mauziano hayo yameshathibiti, kwa maana hapatakuwa na khiari tena ya kurudisha au kutengua mauziano yale. Hii ni kauli, na kauli nyingine inasema mpaka waondokane pale pahali ambapo wameuziana, iwe wameshaondoka. Kama wameuziana katika pale pahali kisha mmoja akaondoka, basi inakuwa tayari mauziano yashathibiti. Lakini bado ikiwa wote wawili wapo pale, inakuwa bado ile khiari ingalipo wakati wowote, madamu bado angalipo pale pale walipouziana, japokuwa maneno wameshamaliza na kila mmoja kashughulikia jingine, basi baadhi ya maulama wanasema bado ipo khiari baina yao, yoyote katika wao anaweza kusema basi mimi kwa kweli sitonunua tena, au mimi sitokuuzia tena kama ni mnunuzi. Kwa hivyo wakarudishiana kile kitu walichouziana na thamani yake. Kwa hivyo pana kauli mbili katika kuifahamu hadithi hii, lakini kwa mujibu wa suala lilivyo, huyu mtu ameshaondoka kisha baadaye ndio akarudi akatoa hizo sababu mbili, kwamba akasema hajakipenda hicho kitu, au akasema wazee wake hawakuridhia kwamba yeye kanunua hicho kitu kwa mkopo. Kwa hivyo kwa hali hii kwa kweli mauziano yale yalithibiti, na huyu mwenye kuuza hana wajibu wa kumrudishia pesa zake na kupokea hicho alichokiuza, isipokuwa ikiwa mwenyewe atapenda, isipokuwa ikiwa mwenyewe atapenda kumrudishia. Na hilo kwa kweli ni katika njia ya ihsani, kumfanyia mwenziwe ihsani ambayo ikiwa atafanya bila shaka atapata thawabu, kama alivyotaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira kwamba amesema, man aqala musliman aqalahu Allahu athratahu yawm alqiyama, atakayemkubalia Muislamu kutengua mauziano baina yake na Muislamu huyo, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake siku ya Kiyama. Aqala kilugha Asli yake ni kumwinua mtu ambaye amejikwaa akaanguka. Kwa hivyo inakuwa kama huyu Muislamu amejikwaa kwa kununua kitu kile kwa vile hakukiridhia au akatoa sababu nyingine yote. Kwa hivyo akija kumsikitikia baada ya kujuta yule muuzaji, basi inakuwa huyu muuzaji kama atamkubalia na kumrudishia pesa zake, kama amemuinua kutokana na kuanguka kwa kujikwaa. Kwa hivyo hapa inakusudiwa kama atamkubalia kumrejeshia pesa zake naye akachukua alichomuuzia, basi Mwenyezi Mungu vile vile atamsamehe makosa yake siku ya Kiyama. Kwa hivyo hilo ni katika ihsani. Ikiwa muuzaji atapenda kufanya hilo, akifanya atapata thawabu, lakini si wajibu wake, haimwajibiki kwamba lazima amrudishie, kwa sababu mauziano yale kama tulivyosema yamethibiti, isipokuwa ikiwa patakuwa mfano pana aibu fulani, pana dosari, pana ila katika kile alichomuuzia yule aliyekinunua, akaiona aibu ile au dosari na ila ile baada ya kununua, akaja kaikuta, kwa sharti ila ile iwe ipo kabla hajakinunua kitu kile, lakini hakuiona alipokinunua. Kwa hivyo atakapokuja kuiona aibu ile au dosari au ila iliyomo, anayo haki na ya kukirudisha, na katika hali hii hana budi aliyemuuzia akikubali na amrudishie pesa zake, au asikilizane kwa kumpunguzia bei na mfano wake, lakini hapa anayo haki ya kukirudisha. Au vile vile ipo khiari ya sharti, ikiwa tokea mwanzo alishurutisha yule mnunuzi au muuzaji anaweza kushurutisha kwamba nakuuzia, lakini kwa sharti niwe nina khiari mimi kwa muda siku 3. Kwa hivyo zikiwa hazijapita siku 3 anaweza kusema kwamba basi sitokuuzia tena, au mnunuzi akasema basi nakurudishia, lakini zikipita siku 3 na kwa hakuna tena khiari. Hiyo inaitwa khiari sharti. Au anaweza kushurutisha huyu mnunuzi kwa mfano tokea mwanzo kwamba mimi ninanunua, lakini kwa sharti yani fulani, ikiwa baba yake mfano au ndugu yake aridhike nacho. Kwa hivyo ilikuwa tokea mwanzo aseme kwa sharti wazee wangu waridhike nacho. Kwa hivyo ikiwa wazee hawakuridhika, naam, alikuwa nayo haki madama alishurutisha wakati anafungamana na muuzaji katika mauziano hayo kwamba kwa sharti wazee wangu waridhie, angekuwa naam anayo haki ya kukirudisha kama wazazi wake hawakuridhia. Lakini ikiwa yeye ni mtu mzima mwenye akili timamu na peke yake ameamua kuingia katika mauziano hayo na bila sharti yoyote, kama tulivyosema, akishaondokana na muuzaji inakuwa hana khiari tena, mauziano yameshathibiti, isipokuwa ikiwa muuzaji mwenyewe atataka kumfanyia ihsani, penginevyo hawajibiki kumrudishia pesa zake. Wallahu a'lam.